Ikiwa tumeingia mwezi huu wa Shaaban, leo ningependa tukumbushane umuhimu wake na ni amali gani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Shaaban. Wacha tumsikize Aisha radhiyallahu anha kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, asema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam unapoingia mwezi wa Shaaban hali yake ilikuwa ni tofauti na miezi mingine kando na Ramadhan. Asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban hata naqulu la yuftir, akifatanisha saum mpaka tukisema amefunga siku 6 siku 7 mfululizo, mpaka twasema hataacha, hatavunja, ataunganisha. Wama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyami shahrin illa Ramadan wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Asema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha alikuwa akifanisha saum katika mwezi tano mpaka tutasema labda hatavunja saum, lakini itafika siku atavunja kisha ataendelea. Kando na hayo, Aisha radhiyallahu anha asema ma raaitu, sijamuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya kwamba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, amefunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Kisha endelea kusema wama raaituhu, na wala sijamuona yeye akifunga akthara siyaman, akikithirisha kufunga saumu minhu ay fi Shaaban. Hakuna mwezi alikuwa akifunga zaidi. Ramadhan alikuwa akifunga mwezi mzima, kisha baada ya Ramadhan mwezi unaofuata alikuwa akifunga zaidi ni Shaaban, ambao tuko ndani ya mwezi huu. Kwa hivyo ikiwa wataka kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wa kufunga, na hakuna mwezi alifunga zaidi kuliko mwezi mwingine kando na mwezi wa Ramadhan. Number one, Ramadhan complete, then number two, Shaaban. Ikhwani fillah, na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sababu yake ya kufunga, na aliulizwa na sahabi mmoja Usama ibn Zaid, kama ilivyopokewa katika Sahih Sunan an-Nasa'i wa sahahahu al-Albani katika Sahih at-Targhib wa at-Tarhib. Asema Usama ibn Zaid, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipoingia mwezi wa Shaaban, nikamwona yuafunga sana katika mwezi huu. Qultu, nikasema na kumuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasuma min shahrin min ash-shuhur ma tasumu min Shaaban, sijaona wewe ukifunga miezi au mwezi namna unavyofunga katika mwezi huu wa Shaaban. Baada ya Ramadhan sijaona unafunga sana kama vile unavyofunga Shaaban. Nieleze siri yake ni nini, sababu ni nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa sababu mbili, akasema dhaka shahrun taghfulu an-nasu fihi anhu baina Rajabi wa Ramadhan, mwezi huu ni mwezi ambao watu wengi hughafilika nao, wanajua ya kwamba Ramadhani inakuja ni mwezi mtukufu, na mwezi uliopita mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhan tunajua kwa nini ni mwezi mtukufu, lakini Rajab sababu ya kuwa ni mwezi mtukufu ni katika ashhurul hurum. Ashhurul hurum, miezi mitukufu minne ambayo Mwenyezi Mungu alizozitaja katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajabu Mudhar. Mwenyezi Mungu ametukataza tufanye madhambi katika miezi haya minne. Madhambi mtu atakayofanya katika miezi haya minne si kama madhambi mtu atakayofanya katika miezi mingine. Sasa haya ni katika ashhurul hurum, na aliona Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba waumini wanaifanyia bidii katika mwezi wa Rajab, kisha wanafanya bidii wanapumzika Shaaban, na wakifanya bidii katika mwezi wa Ramadhan. Sasa watu wengi hawatilii maanani mwezi wa Shaaban.
Sababu ya pili akasema, sababu ya mimi kufunga pia, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Asema na mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao rekodi ya Mwenyezi, rekodi yetu inapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, al-a'mal inapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, nitafafanua nukta hii kwa undani. Al-a'malu turfa'u ila Allah yawmiyan, usbu'iyan, sanawiyan. Amali tunazozifanya Allah subhanahu wa ta'ala amewakilisha malaika wawe ni wenye kurekodi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah anasema kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Malaika hawa mimi na wewe kuwa msikitini kungojea salatu dhuhri, wana rekodi ajr. Tumomba Allah tutakabalie. Na malaika hawa hizi rekodi wanazipeleka kila siku mara mbili, asubuhi na jioni. Asubuhi wakati wa fajr na jioni wakati wa al-asr. Malaika wanaorekodi sasa, ikifika alasiri wanapeleka rekodi kwa Allah, ulifanya nini baina alfajri mpaka asr. Wanabadilishana, yataaqabun, wanabadilishana, na malaika wengine wanakuja wakati wa al-asr, they take over. Na baada al-asr malaika huandika mpaka alfajiri. Ikifika alfajiri malaika wanashuka, wao wanapeleka ripoti. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hupelekewa rekodi yetu kwa siku mara mbili. Hii ni aina ya kwanza ya rekodi kupelekwa. Aina ya pili ya rekodi kupelekwa ni kila wiki hukusanywa amali zetu, na rekodi hii hupelekwa siku ya Alhamisi. Ndio maana Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kwa nini wafunga siku ya Alhamisi, alieleza sababu. Sababu akasema kwamba ni siku ambayo amali yetu ya wiki nzima anapelekewa Mwenyezi Mungu. Wiki amali uliyofanya siku ya Alhamisi. Kisha turfa al-a'mal, pia amali ya mwaka mzima, rekodi ya mwaka mzima, kama vile auditing unavyopeleka wa KRA inapofika Julai, amali zako zote zinapelekwa ya mwaka mzima katika mwezi huu wa Shaaban. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wa huwa mwezi ambao amali, mambo tuliyoyatenda yanapelekwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Allah rekodi yetu. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, na mimi sababu ya kufunga sana katika mwezi wa Shaaban, nataka amali yangu ikipelekwa Mwenyezi Mungu niwe nimefunga. Kwa nini twafunga Alhamisi? Kwa nini twafunga sana katika mwezi? Ni amali ikipelekwa, kisha Mwenyezi Mungu ambiwa, na leo tulipopeleka amali tulipoileta, tumemwacha leo akiwa yufunga. Saum, kullu amali ibn adamu lah, amali yote unayofanya ni yako isipokuwa saum. Allah anasema fa innahu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndo nitakayelipa. Sasa kule Mwenyezi Mungu kuambiwa ya kwamba na leo tumeleta amali yake na tumemwacha amefunga, inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukuangalia kwa macho ya rahma. Allahumma ja'alna minhum. Na hayo rekodi yako, kuna makosa umefanya wataka Mwenyezi Mungu akusamehe, na kuna khairi umefanya wataka Mungu akukubalie. Kwa nini sisi tuacha usingizi? Kwa nini tuacha chakula chetu tuwafunga? Kwa nini tuacha usingizi watu wanaswali usiku? Why? Ili Mungu akubali. Kama Mungu hakubali hakuna faida. Sasa ile khairi uliyofanya wataka Allah akubali, na makosa uliyofanya wataka Allah kusamehe. Maashara almuslimin, ndio sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Na mwezi wa Shaaban hujulikana kama Shahrul Qurra, ni mwezi wa watu wenye kusoma Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhan. Ikiwa huwezi kusoma juzu moja saa hizi Shaaban kwa siku, Ikifika Ramadhan pia hautaweza. Ikiwa huwezi kumaliza Qur'ani katika mwezi wa Shaaban, Ramadhani pia chukua garanti kwamba utashindwa kumaliza. Kwa yule ambaye anayetaka kusoma Qur'ani vizuri katika Ramadhan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshukisha Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhan, Shahrul Qurra, ni mtu kuisoma katika Shahrul Qurra ambao ndo mwezi huu wa Shaaban. Maashara almuslimin, nataka nimalizie kwa nukta hii. Kuna hadith ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha intasafa Sha'bani fala tasumu, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa sahahahu al-Albani. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikifika nusu ya Shaaban, the last 2 weeks kabla Ramadhan, nusu Shaaban ikifika msifunge, hakuna kufunga baada hapo. Ulama wamesema hadithi hii ni kwa wale ambao hawafungi Jumatatu na Alhamisi, si kawaida yao, hao hawaingii katika hadithi hii. Lakini wewe ikiwa hufungi Jumatatu, hufungi Alhamisi, ikafika katikati ya Ramadhan na hudaiwi katika siku ambazo zimebakia katika Ramadhani, basi ujue ya kwamba hautakikani kufunga, umekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hufungi Jumatatu, hufungi Alhamisi na hudaiwi siku za Ramadhani iliyopita, ikifika nisfu Shaaban, asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, idha intasafa Shaabani fala tasumu, ikifika katikati ya Shaaban musifunge. Kama ilikuwa kawaida yenu mulikuwa hamufungi Jumatatu Alhamisi, musifunge. Ama kwa yule ambaye alikuwa akifunga Jumatatu, akifunga Alhamisi, akifunga Ayyam albidh, kwa yule ambaye alikuwa ana siku anadaiwa katika Ramadhani iliyopita, mwanamke mathalan alikuwa mjamzito ama alikuwa amejifungua ama mtu alikuwa mgonjwa adaiwa siku tatu siku nne, na imefika nusu ya Shaaban, huyu anaruhusiwa kufunga kwa sababu ya dharura. Kumalizia, maashara almuslimin, kwa wale ambao hawajalipa siku wanazodaiwa katika Ramadhani iliyopita na walikuwa wana sababu ambayo ilikuwa ni udhur, imma alikuwa maridh au alikuwa katika safari. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Muko na 4 weeks, imebakia wiki 4 tuingie Ramadhani, watu walipe, hasatan kina mama na wasichana nyumbani, wao ni lazima wasifunge Ramadhani baadhi ya siku, kwa sababu wanapata siku zao za damu, wakipata haidh au nifas au sababu zingine. Kwa hivyo nyumbani ukifika ni masulia yako, waulize kama una mke unadaiwa siku ngapi Ramadhani, je, umelipa? Imebakia siku 4. Wajua mke wako alikuwa mjamzito katika Ramadhani iliyopita, na Ramadhani hii anadaiwa Ramadhani iliyopita, na Ramadhani imebakia wiki 4, aanze kufunga kama bado ana fursa. Maashara almuslimin, lazima tuwe ni wenye kufunga Shaaban kwa wale ambao wanadaiwa, na ni sunna kwa wale ambao wanaotaka kufanya khairi hii. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani salimin ghanimin. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, wafiqna fihi as-siyam wal-qiyam wa salih al-a'mal. Allahumma barik lana fi Sha'ban, Allahumma barik lana fi Sha'ban, Allahumma barik lana fi Sha'ban. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.